Movie yetu inaanza, kuna mvulana alikopo anaenda kwa jina linaloitwa Jide. Mvulana huyo alikopo ni tajiri sana, na siku ya leo alikopo anamsubiri msichana ili mradi apate kuenjoy naye usiku. Ndipo baada ya dakika kadhaa msichana akaingia. Basi yule Jide akamuuliza kuwa unaitwa nani? Akamwambia mimi naitwa Tifa. Basi akamwambia usiku wa leo tutakuwa tunaenjoy kwa pamoja. Basi pale Jide akaanza kumshikashika pale Tifa na wakaenjoy kwa pamoja. Sasa bwana, baada ya kufika baadaye, baada ya Tifa kumaliza kazi yake akarudi nyumbani. Lakini Tifa alikopo analia sana. Alikopo anaishi na rafiki yake ambaye anaitwa Rose. Akamuuliza kuwa unalia nini rafiki yangu? Akamwambia tu kuwa jana nimetoka kulala na mwanaume. Ndipo Rose akamwambia ah, sasa kwa sababu ya hivyo ndio ulie? Akamwambia ndiyo kabisa, mimi sikuwahi kabisa kulala na mwanaume, ndio maana unaniona nalia hivi. Basi Rose tu pale akawa anamfariji tu rafiki yake. Sasa bwana, huku upande wa pili wa Jide akiwa anaamka anashangaa kuwa katika kitanda chake zimetapakaa damu. Ndipo akagundua kuwa yule msichana aliyetoka kulala naye jana alikuwa hajawahi kabisa kufanya mapenzi. Sasa huku bwana kwa Tifa akaenda pale hadi kwa daktari, akampa zile hela na akamwambia kuwa inabidi amfanyie matibabu mama yake kwa sababu alisema kuwa bila hela hawezi akamfanyia matibabu. Kumbe ndipo tunagundua kuwa Tifa alikuwa anafanya jana kile chote kile kwa sababu tu ya kupata hela ya kumtibia mama yake. Basi daktari akazipokea zile pesa na kumwambia kuwa nitajaribu kadri niwezavyo, japokuwa hizi hela hazitoshi. Basi Tifa akaenda kumuona mama yake pale na mambo mengine yakaendelea. Sasa bwana, huku upande wa pili bwana Mwamba Jide naye akaenda kukutana na rafiki yake. Walikuwa wanacheza pool table, lakini akaanza kumhadithia ya kuwa jana amekutana na msichana hapo alikuwa ni bikra kabisa, yani hajawahi kabisa kufanya mapenzi. Basi rafiki yake akamwambia kuwa una uhakika ni kweli hajawahi? Akasema ndiyo, nimekuta shuka langu kanichafulia kabisa. Ikaishia pale. Sasa bwana Tifa alikuwa anafanya kazi ya mgahawa kidogo. Sasa hiyo siku akawa amepokea pale oda ya kupeleka chakula kwenye kampuni iliyokuwa karibu na pale. Basi akafika hadi kwenye ile kampuni akakutana na sekretari. Basi yule sekretari alikuwa amjibu kabisa, yani alikuwa amjibu hata kidogo. Basi baada ya Tifa kukaa sana pale, kuna mfanyakazi mwingine alikuwa anaingia, lakini sasa ile kuingia kwake akadhani kuwa Tifa amekuja kuomba kazi. Basi akampa mkoba wake pale akamwambia mnifuate kwanza huku juu. Ndipo pale Tifa akasema subiri kwanza. Akaenda akamfuata kule juu, kulikuwa kuna kikao kizito pale. Sasa bwana, baada ya kuingia kule macho kwa macho Tifa na Jide wanaonana. Ndipo pale kuna mshtuko fulani hivi, Jide akamuuliza vipi, amekuja kufanya nini? Ndipo pale pale bwana yule mfanyakazi ambaye anaitwa Ana akaambia mnisubiri nje. Basi Tifa akatoka pale kwenda kumsubiri nje. Sasa bwana, baada ya Ana kufika pale, Tifa akamueleza kuwa mimi nimekuja hapa kuleta chakula, sijaja hapa kufanya kazi. Basi pale pale bwana yule mfanyakazi akamwambia hata kama umekuja hivyo, hutaki kazi unataka? Basi Tifa akasema mimi nimekuwa nataka kazi. Basi pale pale akapewa kazi pale na mambo mengine yakaendelea. Sasa bwana, baadaye bwana rafiki yake na Tifa alikuja kumfuata pale. Akaja pale akamwambia kuwa mimi nimepata kazi katika kampuni hii, lakini sasa kinachoshangaza bosi wangu ni yule mtu ambaye amenitoa usichana wangu. Basi Rose akashangaa sana kwa kusikia vile maneno yale pale kwa Tifa. Basi ikaendelea vile, lakini kupo kuna mawazo sana kwa sababu anajua mambo alichokifanya kwa yule msichana. Basi kulikuwa kuna misongamano, basi kazi zilivyokuwa zimeendelea pale, mawazo mengi pale kwa mwamba wetu pale, lakini mshikaji yule alikuwa kama ameshatokea kumpenda hivi. Hasa alikuwa hapendi sana kumuona akionewa hata na wafanyakazi mle ofisini, alikuwa anakaripia sana. Sasa bwana, hiyo siku bwana ilikopo njiani Ana na yule mwamba wetu bwana ambaye anaitwa Tifa. Sasa walikuwa tu wamekaa pale wanasubiria tu pale usafiri ili mradi wapate kwenda nyumbani. Sasa bwana, baada ya kusubiria pale akaja pale mwamba Jide. Ile kufika tu Ana akamwambia kuwa bora hata umekuja, bora hata umekuja. Nataka kwanza hapa unipakize basi unipe lift hadi nyumbani. Basi pale pale mwamba Jide akasema panda. Sasa Ana akazana naambiwa yeye apande, akataka kupanda akaambiwa hamna, sio wewe, ni huyo mwenzio. Basi akawa anashangaa tu pale kuwa mwenzie ameambiwa apande, akaambia mumpe mkoba wake, akampa mkoba wake na akapanda. Sasa bwana, baada ya kupanda mule akamfikisha hadi nyumbani kwake kwa Jide. Sasa ile wakati wamekaa tu pale wanapiga stori, mara mlango ukagongwa. Ile kuingia ni rafiki yake Taya. Sasa akashangaa kuwa Tifa na Taya anajuana. Basi pale wakakaa pale chini na rafiki yake Taya wakaanza kuongea, ndipo akampa habari zote kuwa Tifa yupo mama yake hospitalini kule na anaumwa kabisa yani, kwa hiyo inabidi apate hela matibabu. Basi mwamba bwana Jide akawa anashangaa, kumbe naishi naye kila siku afu mama yake anaumwa hivi. Ikapita vile. Sasa bwana, ile siku Tifa alivyorudi nyumbani kwake alirudi na zawadi kibao yani, akamletea rafiki yake Rose, akamwambia hey, huyu mwanaume kweli anakupenda, anakuletea zawadi zote hizi. Akasema ndio hivyo. Sasa bwana, tunarudi kesho yake kazini. Hiyo siku bwana walikuwa wamekaa tu hapa wawili, Ana na Tifa, lakini Ana alikuwa anamzodoa sana Tifa, yani alikuwa anamkaripia kwa sababu eti alikuwa amemuunguzia nguo yake. Mwisho wa siku akampiga hadi na kibao yani. Sasa basi Tifa akawa anapigwa pale. Mwisho wa siku bwana wakaja wafanyakazi wote na bosi akafika pale. Sasa ile kufika Ana akawa anajibibisha bebisha tu.
Hamna bwana, siwezi nikafanya kitu kama hiko. Mimi siwezi nikafanya kitu kama hiko na wala sijampiga. Basi likaisha pale. Sasa bwana, hiyo siku bwana Mwamba Jide akampeleka Ana ofisini kwake na akamwambia kwa hii ni ofisi yako mpya na sasa hivi utakuwa unafanya kazi humo. Yani kiufupi alikuwa amepandishwa cheo bwana. Basi akafurahi sana baada ya kusikia vile kuwa amepandishwa cheo, akabaki tu pale anafurahia. Sasa bwana, siku chache baadaye hiyo siku alikuwa amepata chakula cha usiku pale kwa pamoja na akaendelea kufanya mambo mengine pale kibao yani. Sasa bwana, hiyo siku bwana, wakati Mwamba Tifa yupo ofisini, kumbuka Ana kama ana wivu naye hivi. Sasa akafika mule na akaanza kumgombeza, lakini siku hiyo bwana Tifa hakutaka kuwa kinyonge, akamwambia uwezo ukanigombeza chochote kile. Basi pale ukaanza mzozo pale, mwisho wa siku bwana Tifa akazimia. Ndipo akamchukua pale na kumpeleka hospitali. Sasa bwana, ripoti iliyokuja kuwa Tifa ana mimba. Imeshakuwa gumzo tayari. Sasa bwana, siku hiyo hiyo bwana mama yake na Jide alikopo anarudi, maana alikopo safari ya mbali na alikopo anarudi. Sasa bwana, huku upande wa pili Tifa alikopo ana mimba, basi akawa amekaa tu pale na rafiki yake Rozi pale anabembelezana, lakini rafiki yake anamwambia kuwa mimba hii hapa hii inaweza ikawa ni ya Jide kwa sababu sijawahi kula na mwanaume mwingine yeyote yule. Haya bwana, sasa ikaishia vile. Sasa bwana, kesho yake bwana Rozi akamchukua rafiki yake na wakafika hadi nyumbani kwa kina Jide. Kizaazaa kikaanza. Yaani mwanao amemkataa huyu kabisa, yaani kampa ujauzito afu anamkataa. Basi pale pale akawa anakataa sana, lakini mamake Jide akamwambia msubiri kwanza. Una uhakika ujauzito ni wa mwanangu? Akasema kabisa ni wa mwanao. Basi pale pale sasa akafika yule mwamba akawa anakataa kataa tu, hamna hamna hamna. Alipouliza umeshawahi kulala naye? Akasema ndio, lakini nilitumia kinga. Basi mama baada ya kusikia vile akasema basi sawa, mimi nitamlea. Basi pale akaondoka pale, na kesho yake bwana akafika Tifa na mizigo yake yote, kwa sababu atalelewa katika nyumba hiyo na sasa hivi atakuwa anaishi katika nyumba hiyo. Basi pale pale, lakini mama yake akamtoa shaka tu kuwa tutaishi vizuri mimi na wewe, hatutofanyika baya lolote lile. Sasa bwana, baada ya siku chache vizaza vikaanza, mara kimkuta anaangalia TV anataka amfukuze fukuze, yani mambo kibao yakaendelea mule ndani. Mwisho wa siku bwana Mwamba Tifa akachoka, akaanza kumwambia kuwa huu ujauzito ni wa kwako, lakini sasa unaweza ukanihamisha vipi kama ujauzito ni wa kwangu? Kwa sababu mimi sijawahi kulala na mwanaume mwingine yeyote yule, ni wewe zaidi. Kwa hiyo ujauzito lazima uwe wako, iwe usiwe, lazima uwe wako. Akaambia basi inabidi twende daktari tukapime. Haya sawa, basi wakawa inabidi wawasili kwa daktari wakapime kuwa wajue ujauzito ni wa nani, japokuwa ujauzito ni wa kwake. Sasa bwana, baada ya siku chache bwana Mwamba Tifa akasema mimi siwezi nikaendelea kuishi, msubiri kwanza. Akaenda kwa rafiki yake Rose na akaanza kuongea ongea, bwana mimi nataka nifanye vikazi viwili vitatu hapa ili mradi nipate kupata hela pale ya matibabu, kwa sababu nikikaa mule naona kama sipati hela. Basi Rose akamwambia kuwa basi sawa, basi akawa anafanya tu pale, lakini Mwamba Jide akawa anamwangalia, yani huwa anafanya kazi hizi. Basi baadaye bwana alipofika akaanza kumgombeza, wewe unafanyaje kazi zile wakati unajua kabisa wewe una ujauzito? Akamwambia wewe wenyewe hujali kuhusu mimi afu unaniambiaje kuhusu hilo? Akasema ndio hivyo bwana, itabidi usifanye kazi kama zile. Basi pale ikaanza vimzozo mzozo bwana. Sasa bwana, kesho yake majibu yalikuwa yametoka kabisa kuwa ule ujauzito ni kweli wa Jide, hamna wowote mwenye mimba zaidi ya Jide. Basi pale pale ilivyoisha simu ile pale, ikapokea simu nyingine ya daktari na akamwambia kuwa mama yake amefariki. Basi akaanza kulia tu pale alipofika mama mkwe wake, akaanza kumwambia mamangu amefariki. Basi akalia sana pale. Basi swala hilo likaisha bwana. Sasa bwana Mwamba Jide akaenda kukutana na daktari na yeye kupata majibu aina yake, akaambiwa kuwa ujauzito umeonekana kabisa ni wa kwake. Basi likawa halina jinsi. Sasa bwana, baada ya hiyo siku bwana kupita, huyu Mwamba Tifa alikopo siku hiyo anaondoka, aondoke nchi za nje kwa sababu Tifa alikopo na kigugumizi, basi inabidi aende akatibiwe kigugumizi chake, itamgharimu masiku kadhaa. Basi pale pale Mwamba akawa anasema pale kama ameshatokea kumuelewa hivi, basi wakaanza kulaumiana laumiana tu pale, lakini mwisho wa siku bwana akaondoka sasa Tifa. Tifa akaondoka zake kupata kwa matibabu yake. Sasa bwana, baada ya siku chache bwana kupita pita huku, miezi michache baadaye Tifa anarudi huku, kashamaliza kazi huko ya kusoma. Kwa hiyo sasa hivi amerudi pale na amepokewa kabisa. Na sasa hivi bwana Tifa anaongea vizuri, hana kigugumizi tena. Basi likaendelea pale na Mwamba akasema kuwa anahitaji nikuoe, basi wakakubaliana pale kuoana, na hii ndio mwisho wetu wa channel hii bwana wa movie yetu ya leo. Na huu ndio mwisho wetu wa movie yetu ya leo. Asante sana kwa kuendelea kunisikiliza na vitazidi vigongo vinavyokuja. Asante sana, shukrani.